Yes, tukiwa hapa bado Julius Nyerere International Airport, kocha ambaye amepewa mikoba ya kuwa kocha wa timu ya Simba.
Hongera kwanza, hongera
Jambo,
Ajambo,
kwa nafasi hii.
shikamoo.
hongera kwa nafasi.
Marhaba, mambo.
Salama
Poa.
Safi kabisa, tukupongeze kwa nafasi hii ya kuwa mwalimu wa muda wa Simba Sports Club.
kabisa.
Na pia mniombee.
Tunakuombea pia, lakini tunakupongeza mwalimu, umekuwa na ushirikiano mzuri na waandishi wa habari.
Asante.
Nieleze hili inatokana na nini kwako wewe? Waandishi wa habari kwako wamekuwa marafiki?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Alafu kikubwa zaidi ni kwamba mtu akipenda kazi yake naye penda kazi yake. Kwa hiyo kufanya ushirikiano inakuwa inapendeza zaidi.
Mchezo
Unakwenda
Hilo ndio kubwa.
unaofuata dhidi ya Nyasa Big Bullets na wewe ndio umepewa nafasi hiyo ya ukaimu kocha. Labda una nini cha kuambia mashabiki wa Simba ambao siku ya leo hawakuwa na mudi nzuri baada ya mchezo kutamatika na kutoa sare ya bao 2-2?
Kwanza ni mapema mno kusema lolote. Lakini mwisho yote tuombee. Tuombee kwamba tukafanye kazi iliyotukuka, basi kiu na matarajio ya watu ambayo wamezoea kuwa nayo, basi tuombe Mungu na Mungu atusaidie na nyinyi mtuombee sana. Kwa sababu kazi yetu ina changamoto kubwa sana, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu kila jambo linafanyika.
Tunakuombea Pep Guardiola pia.
Kwa Mungu hakuna zito.
Mwalimu, umefanya kazi na Mwalimu Selemani Matola katika timu ya taifa. Hii inakupa nguvu kiasi gani kwenda kufanya kazi nzuri na Simba Sports Club?
Inanipa nguvu sana. Kwanza ni mdogo wangu. Alafu tumefanya kazi pamoja karibu miaka miwili au mitatu hivi kwenye national team. Na hatukufanya vizuri sana, lakini naamini tulifanya vizuri kidogo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ushirikiano wake nitauhitaji mno. Hasa ukizingatia amekulia humo, amekaa muda mrefu. Kuna vitu ambavyo vinahitajika, kwa hiyo naamini kabisa kwamba hii combination inaweza ikawa nzuri.
Simba alipotupa jicho,
Juma Mgunda, umezalisha wachezaji wengi hapa Tanzania, kina Mwamnyeto, kina Ibrahim Ame, lakini hata Victor Akpan ameonekana sana akiwa na KM, akiwa na Coastal Union na hivi sasa yupo katika kikosi cha Simba.
Ndio. Ndio.
Hii alisemekana mengi sana, Victor haendani na mfumo mwalimu aliopita. Unakwenda sasa Juma Mgunda, unakwenda kuonyesha namna gani Victor anatakiwa kutumika.
Ni mapema mno kusema lolote. Nawashukuru sana.
Simba walipotupa jicho kwako, uliona kuna kibarua kikubwa mbele yako na kitu gani ambacho cha kwanza ulikifikiria na kuwajibu Simba Sport Club?
Ni kweli kwanza matukili, kwanza moja kama magiant katika nchi yetu, huwezi kuacha kutowataja Simba. Kwa hiyo unapopata fursa ya kwenda huko basi ujue una kibarua kigumu. Ndio maana mwanzo nasema mniombe, kwa sababu najua kabisa.
Imekuwa ghafla, imekuwa ghafla, ghafla sana. Watu wanauliza vipi?
Imekuwaje ghafla?
Kumbe sio ghafla, muda mrefu.
Kumbe sio, ilikuwa tangu muda.
Mwalimu kwenda kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni ghafla. Vitu vya kawaida sana. Vitu vya kawaida mno. Kwa hiyo cha msingi tuombeane.
Ongea na Wagosi wa Kaya mara ya mwisho.
Asante.
Ongea na Wagosi wa Kaya, umewaacha sasa, utarejea kule ama vipi?
Ikifika wakati nitazungumza.
Sawa, shukrani.
Shukrani, safari njema kocha.
Nawashukuru sana.
Yes, ni kocha wa Simba kwa sasa Juma Mgunda akiwa amefika hapa katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kusafiri na klabu ya Simba Sports kuelekea nchini Malawi ambapo wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza katika preliminary stage kwenye Champions League. Amezungumza mambo mengi, lakini kubwa anasema ni kumwombea. Yes, ameomba kuombewa sana kwa kuwa anaona ni kibarua kizito kwake, lakini yote kwa yote amesema tumwombee. Huyu ni Juma Mgunda, kocha wa Simba Sport kwa sasa.